For me, the most important thing is to have a secure and safe country. Our personal interests do not matter more than the interest of this country. Na niwaambie watu wa hapa Gem, ile njia ambao hawa viongozi wenu wanawapeleka, hamwezi mkapotea. I want to tell you that. Kwani kuna pahali katika Biblia ama katika katiba imesema ati opposition ya Mjaluo? Nyinyi ndio mlirogwa na ati mkae kwa opposition forever. Msilete hiyo mchezo. Mkae hapo kwa serikali, msikie vile sisi tulikuwa tunasikia ama namna gani? Yes. And time is not a renewable resource. Time ikipotea haitarudi. Sasa nimesikia huko barabara zimeanza kujengwa, market zinajengwa. Nyinyi hata nyinyi muenjoy kidogo ama namna gani? Na tunasema we want to develop the entire Kenya. Na unajua sisi ukiona tumetulia, si umeona baba ametulia? Si unaona mimi nimetulia siku hizi? Si baba peke yake ni hatari, si ndio? Si mimi ni hatari na tukiwa pamoja. Wacha, unajua kuna watu wako kwa kiwanja peke yao. Ile siku sisi tutaingia kwa kiwanja, kuna watu watatafuta mashimo ya kutorokea. Sababu sisi tuko na ujuzi ya siasa. The only thing we have decided to do as we are busy. Elisha huyu ako busy hapa. Opiyo Wandayi is busy. Ochanda is busy. Dave Ochieng is busy. Moses Kuria is busy. So kwa nini tukue na kisirani na wale watu wako idle? Si ndio ni haki yao? Na Mungu amewabariki na idleness. Na sisi ametubariki na kazi. Bora wasitufanyie makelele. If they have chosen that path for themselves, the only thing I'm asking of them, do not make noise to those people who want to do something. If you have given up on life, that is your right. If you want to take rat poison, that is your right. But for us, we want to make a difference today. Yeah? Kwa sababu kando ya kura, tutaenda mbinguni mbele ya Mwenyezi Mungu na tutaulizwa swali. Nyinyi mnaona mimi ninakaa mtu ambaye hataenda mbinguni mkiniangalia, na sitaki mchezo na hiyo safari yangu ya kwenda mbinguni. Mwisho waziri Opiyo Wandayi, nitaka kutuma kwa rafiki yangu. Ni rafiki yako anaitwa Kipchumba Murkomen. Hata saa hii nikikuja hapa nimepata simu. A whole CEC, waziri wa kaunti ya Kiambu, ameniambia aliitishwa 500,000 ndio mtoto ya sister yake achukuliwe kwa prison. Nimesikia hii malalamiko Kenya mzima. I want to ask Kipchumba Murkomen, it is very clear from all the people in this country. Hii recruitment ya prison ambayo imefanywa, it was fraudulent. Mtoto anaitishwa 500,000 kazi ya jela, hiyo mshahara itarudi lini? And I want to ask Murkomen to cancel that recruitment. Airudie tena. Unajua sasa huyo askari wa jela kama alitoa 500,000, hiyo pesa itarudi aje? Si itaenda kuuza mihadarati huko kwa jela. So we are breeding crime. Na kama kuna mambo hatufai kuchezea ni maneno ya recruitment kama ya polisi, maneno ya recruitment ya mwalimu. Sasa mwalimu akinunua barua ya kuandikwa, watoto wakijua amenunua, watampea heshima kweli? So hata kama sisi tuko kwa serikali, pahali mambo ni mabaya, si ni vizuri tunyoroshe ndio sasa Kenya hii ikuwe sawa. Mimi naona huko kwetu surely hata ukisema one term na tuko half time, utasema one term mpaka kumaliza. I want to say that you can make a difference today. Hata kama mambo ni ngumu ama si ngumu, wewe mwenyewe kwa hiari yako kama Mkristo, kama padri, kama mheshimiwa, you can make a difference today. Ya kesho itakuja kesho. Nani anajua kama Mungu? Kuna mtu anajua kama Mungu kweli? Na ndio sababu mimi mwenyewe hata wakati nilitolewa kwa waziri kwa sababu ya broad based, I was the first one to support broad based. Even wakati sikuwa na kazi. Because kuna serikali na kuna nchi. Some people choose government over country. I choose country over government. A country is more important than a government. Kuwa na nchi ambayo iko safe, ambayo haina vita, Is more important than our individual position. Mungu. So people of Ugenya, please remain focused. You are on the right direction. Dave Ochieng hawezi kumpoteza. Baba Raila Amolo Odinga cannot mislead you. He has a plan for you. Na mimi nataka kuambia sisi pengine tulikuwa na bahati hapo mbeleni. You people have also lost some time. So what you are doing now is the best thing so that you can also catch up ile time ambayo imepotea hapo mbele. Mungu, kwani Pentecosti ni ya 2025 peke yake? Kwani 2027 hakuna Pentecosti? Kwani Roho Mtakatifu hataanguka? Si ataanguka hapa? Si atatuonyesha njia? So enjoy today, my friend. Hakuna mtu anajua mambo ya kesho. Sawa sawa? Please msiamue na mtu at 2 years and 2 months and 4 days ambao tumebakisha kabla next election ati muanze makelele. My friend, makelele mtuachie, nyinyi mnyamaze. Na ile mnarushiwa mkule, sababu pia ni haki yenu. Kwa nini hakuna pahali katika Biblia, hakuna pahali katika katiba imesema kwamba Mjaluo ndiye mwenye opposition? Kama kunayo mniletee nisome. Kama ni ya Biblia siwezi fanya kitu. Lakini kama ni ya katiba nitafuta niseme watu wengine wasaidie Wajaluo opposition. Kwani si kazi ni kusaidiana? Si gurudumu ya opposition mmesukuma miaka mingi? Si mpatie wengine? Si udugu ni kufaana? Si ndio? So some people who are volunteering to help you, pongezi. Mpatie. Unajua hii ni ile relay. Kijiti unakimbia hii ya opposition, mimi nafikiria you have done your, msijipende sana, mkatae na opposition forever. Mhurumie wengine ambao hawajui opposition. Wachukue nao waendelee mbele na opposition. Kwani kuna shida? Si nyinyi mmekuwa kwa opposition hiyo miaka yote? Kwani kuna shida gani nyinyi mkiwa kwa serikali? So I want to say again nikimalizia kwamba I believe in one united country. Na mimi nikiambiwa hata unifanye rais ama Kenya ichomeke, nitasema wacha hiyo rais ikae. Because we are living in very trying times. Hapa jirani zetu Waganda, mambo ya kilimo sasa wametupita. Mambo mingi sana tulikuwa tunajigamba ati tuko mbele, majirani wetu, because of our politics of backwardness, majirani.